Anaitwa Bugumba Misalaba. Bugumba Misalaba. Huyu Bugumba Misalaba mnamo tarehe, ilikuwa kama tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020 alisafiri kutoka hapa kwake, ni hapa ilikuwa ni hapa hapa Nyakato hapa, akaenda kumsalimia baba yetu mdogo, alikuwa Sengerema. Baada ya kutoka kule kumsalimia baba yetu pale, walipotoka huko Sengerema ukifika pale Igaka pale sehemu ya Igaka senta kidogo tu, ukishuka kidogo, wakagongwa na gari, na alikuwa ameambatana mdogo wake anaitwa Joyce Misalaba. Huyu dada yetu alifia hapo hapo, sisi hatukuwepo, tukapigiwa tu simu kwamba dada yetu alikuwa hivi na hivi, tukaenda. Tulipoenda kwetu tukakuta hivyo hivyo, kwa dada yetu amefanyaje, amefariki. Tukamtoa kule tukamleta hapa nyumbani kwake, tukafanya mazishi, tukasambaa kabisa. Toka hiyo tarehe ya 2020 mpaka kufikia tarehe 1 mwaka huu wa 2024 ndio tukapata taarifa ya kwamba mtu amepatikana. Aliposemekana kwamba amepatikana mazingira ya hapa hapa senta. Sasa kwa kuwa sisi tuko mbali, mimi nakaa Runzewe, ikabidi tufanye mawasiliano, nikampigia simu kaka yangu aje ashuhudie, na maana alipatikana usiku.
Tulisafisha aliyemgonga tukamuhusisha, akatupa gari ya kusafisha mwili kuja hapa Nyakato. Baadaye tulipofika hapa tukaandaa mazishi kesho yake. Tulizika kama tarehe 17 hivi mwezi wa 9 2020 hiyo. Tukaaga mwili vizuri, tukajua kwamba ndugu yetu kweli ameshafariki. Lakini cha ajabu, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nikapigiwa simu na kaka yake kwamba mjomba, yule Bugumba amepatikana. Kamuuliza wapi? Amepatikana mazingira ya senta Nyakato. Kamwambia nenda sasa ukajiridhishe muone kama ni yeye kweli, nipigie simu ili nije. Alipokuja kwa vile ilikuwa ni usiku, alama zile zingine na kuzijua, akasema mjomba, alama zingine sawa zinaonekana kama ni yeye, lakini kuna zingine sio. Nikamwambia basi nenda nyumbani ukatulie, kesho asubuhi uende ukamwangalie mapema, ile asubuhi utanipa jibu. Alipokuja ile jana akanipigia simu kwamba amekuta hayupo pale senta. Basi nikamwambia basi endelea kusubiri subiri hadi uweze kumsikia alipo. Tumekaa kutwa nzima ya jana, usiku saa 2:30 hivi akanipigia tena amepatikana. Nikamwambia nenda sasa ukajiridhishe. Alipofika pale akamuona ni yeye kweli.
Tukio hili mi mara ya kwanza naingia senta kwenda kuchukua picha kama siku ya sikukuu. Nilipofika sehemu fulani nikamkuta huyo mama amekaa. Nilipomwangalia nikamfahamu, nilipomfahamu nikamwita mama mmoja nikamuuliza, we fulani, huyu si ni mke wa fulani tuliyemzika kipindi kile? Akasema wengi wanamfananisha. Likaniuma kwa kweli, nikaita wengine. Nikawa nauliza kama unajua kuangalia, twende ukamwangalie huyu mama, kama utamfahamu nitakuwekea tiki. Nikamuita shemeji yangu muangalie, akamwangalia akasema ni yeye. Hapo hapo sasa watu wakaanza kukusanyika, mmoja baada ya mwingine, watu wakajaa. Tukio kama tukio hilo tukawaambia viongozi.
Hili tukio kwa kweli tumelipokea kwa huzuni sana, maana mtu amekufa kwa kugongwa na gari, alafu leo hii anakuja kuonekana. Kwa kweli hawa wazee sijui vipi, hii sayansi wangeifanya ikawa kama uchumi, labda kwa kuleta mali, sio kunyonya watu kama hivi.